Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan leo tarehe 16 Aprili 2026 amefungua mkutano wa pili wa kimataifa wa Shirikisho la Jumuiya ya Madaktari Bingwa wa Upasuaji wa Ubongo, Mgongo na Mishipa ya Fahamu katika kituo cha mikutano ya kimataifa cha JNICC, huku akibainisha mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta hiyo ndani ya miaka 5 iliyopita.
And so Tanzania invests in specialized healthcare, and it is critical for saving lives and advancing national development.
Tanzania imewekeza na inaendelea kuwekeza katika huduma za afya za kibobezi, jambo ambalo ni muhimu katika kuokoa maisha na kuendeleza maendeleo ya taifa.
A healthy population underpins economic growth, productivity and social stability, which is why we have continued to invest strategically in strengthening our health systems or healthcare systems, including neurosurgery.
Jamii yenye afya ndiyo msingi wa ukuaji wa uchumi, ongezeko la tija na uthabiti wa kijamii. Ndiyo maana tumeendelea kuwekeza kimkakati katika kuimarisha mifumo yetu ya afya, ikiwemo huduma za ubingwa kama vile upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu.
Over the past 5 years, Tanzania has made significant progress in expanding neurosurgical capacity.
Katika hotuba yake, Rais ameeleza kuwa uwezo wa nchi katika upasuaji wa neva umeongezeka kwa kasi, ambapo idadi ya hospitali zinazotoa huduma hizo imepanda kutoka hospitali mbili hadi hospitali saba ndani ya miaka 5, huku idadi ya wataalamu wa upasuaji ikiongezeka kutoka 1,038 mwaka 2020 hadi kufikia 1,580 mnamo mwaka 2026. Idadi ya hospitali zinazotoa huduma za kibobezi za upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu imeongezeka kutoka hospitali mbili katika kipindi cha miaka mitano hadi saba iliyopita hadi kufikia hospitali saba kufikia Aprili 2026.
The number of hospitals offering advanced neurosurgical services has increased from two hospitals 5 years ago or 7 years ago to seven as of April 2026. We have also strengthened our surgical workforce, of which the number of surgeons across all specialties has increased from 1,038 in 2020 to 1,580 in April 2026, representing an increase of 542 additional surgeons.
Aidha, tumeimarisha rasilimali watu katika sekta za upasuaji, ambapo idadi ya madaktari bingwa wa upasuaji katika fani zote imeongezeka kutoka 1,038 mwaka 2020 hadi kufikia 1,580 kufikia 2026. Mafanikio haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na uwekezaji wa serikali kupitia programu ya Samia Scholarship na ushirikiano na taasisi za kimataifa kama Chuo cha Upasuaji cha Afrika Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika COSECSA na Weill Cornell Medicine, pamoja na maboresho makubwa ya miundombinu ambapo mashine za CT scan zimeongezeka kutoka 12 hadi 97 na MRI kutoka saba hadi 14, hatua inayolenga kuokoa maisha ya wananchi na kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha huduma za kibingwa.
We also have invested significantly in infrastructure and diagnostic services, and the documentary has said it all,
Aidha, tumewekeza kwa kiwango kikubwa katika miundombinu na huduma za uchunguzi wa magonjwa, na kama ilivyoonyeshwa kwenye makala ya video, hatua hizi zimefanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi chache barani Afrika zenye uwezo wa hali ya juu wa uchunguzi wa magonjwa.
and this making Tanzania among the few countries in Africa with this advanced diagnostic capability. In addition, MRI machines have increased from 7 to 14, CT scans from 12 to 97, and digital X-rays from 147 to 457 across public and private facilities.
Vilevile, idadi ya mashine za MRI imeongezeka kutoka saba hadi 14, CT scan kutoka 12 hadi 97 na X-ray za kidijitali kutoka 147 hadi 457 katika vituo vya afya vya umma na binafsi.
Furthermore, the government has invested in expanding facilities.